Kazi yetu sisi ni kukuletea habari, matukio na simulizi pale tu zinapotokea. Tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe ili usipitwe na taarifa zetu. Mseto Media, together everywhere.
Wasia wangu kwa Waislamu wote Tanzania ni kwamba tuko katika mwezi wa Shaaban na mashindano haya ndio yatakuwa mashindano ya kwanza katika yale mashindano ambayo tunayafanya katika mwezi wa Ramadhani. Lakini safari hii tumefanya mashindano haya yanatangulia kama makaribisho ya mwezi wa Ramadhani, na anasimamiwa na Kaporo kila mwaka ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lakini safari hii tunafanya katika mwezi wa Shaaban ili tuweze kutoa nafasi mashindano mengine yaweze kufanyika katika mwezi wa Ramadhani, na kiwango chake ni kile kile cha watu kuhudhuria katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Nasaha yangu kwa Waislamu ni kuhudhuria kwa wingi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, tuweze kuona kwa macho yetu na kushuhudia namna ambavyo vijana walivyo mahodari kutoka mabara yote matano ya dunia ambao watahudhuria na kuja kusoma Qur'ani siku hiyo ya tarehe 23. Na ni vizuri kwa wewe uliosikia habari hii, mpe ambaye hakusikia. Na ni vizuri kwa wewe uliojua ufike tarehe 23 mapema, ukishaswali swala alfajiri tu, usiwe na jambo wewe zaidi ya kwenda uwanja wa Benjamin William Mkapa kwa ajili ya kupata nafasi yako mapema, ili uweze kubahatika kusikia vijana mahodari walivyohifadhi Qur'ani kwa umahiri na wanavyosoma kwa umahiri. Lakini kama halitoshi hilo, ni kule kupata bahati ya mgeni kutoka Saudi Arabia ambaye ni imamu wa msikiti ule wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Al-Madinatul Munawwara, anakuja na ndio wanakanyaga ardhi hii kwa mara ya kwanza. Hajawahi kupata imamu yoyote kutoka misikiti hii miwili ambaye amewahi kuja Tanzania. Na kama alivyosema Sheikh Athman Kaporo, hatusemi Tanzania tu, tunasema Afrika Mashariki. Hatujapata sisi bahati ya kumpata imamu kutoka haramu ya Makka au kutoka haramu ya Madina alafu akahudhuria kwenye mashindano kama haya. Leo tumepata bahati kwamba watahudhuria na watatoa hotuba, watazungumza. Ili ni jambo la kujifaharisha Waislamu wa Tanzania. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atufinike na rehema zake tuweze kuhudhuria siku hiyo, na atupe afya kamili na atutawilishie jumhuri zetu tuweze kubahatika kuipata siku hiyo tarehe 23 tukahudhuria kwa wingi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na waombea wote Waislamu wa Tanzania, Mwenyezi Mungu awajalie taufiki na uwezo wa kuweza kuhudhuria. Walillahi alhamd, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tunawaomba muwahabarishe jamii kuhusu tukio kubwa kabisa ambalo litakalofanyika katika Jumapili inayokuja, Jumapili ya tarehe 23 mwezi wa pili mwaka wetu huu 2025. Insha Allah, katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kutakuwa na mashindano makubwa kabisa ya kuhifadhi Qur'ani hapa Tanzania. Mashindano haya ni ya kimataifa, yatahusisha nchi zisizopungua 25 kutoka katika mabara yote matano ya dunia. Mashindano haya yanafanywa kwa ufadhili mkubwa kabisa kutoka kwa ndugu zetu wa Saudi Arabia, serikali ya Mamlakatul Arabia Saudia chini ya wizara yake Wizara Shughuli Islamia, ndio ambao waliokuwa wamedhamini mashindano haya. Tunawaomba mwahabarishe umma habari hizi kwamba tukutane katika uwanja wa Benjamin William Mkapa saa 12 asubuhi katika jambo hili kubwa na adhimu kabisa.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare. Mseto Media, we connect everywhere.